Mtazamaji, siku ya leo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kurejea kaunti ya Kisumu ambapo ameweza kufanya mkutano na wazee wa baraza la Luo, ambapo Raila ameweza kufanya mkutano na wazee wa baraza hilo la Wajaluo kule kaunti ya Kisumu kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Pia kuna tetezi ambazo zimeweza kutembea kwenye mitandaoni zikionyesha kwamba viongozi wa Azimio la Umoja ama wale ambao ni wabunge ama viongozi wa chama cha ODM wanapanga njama ya kuweza kumuondoa yule ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Siaya ambaye amekosa ama ametofautiana na yule ambaye ni gavana wa kaunti hiyo, namzungumzia James Orengo. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea hivi sasa ni kwamba siku ya leo Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano na baraza la jamii ama baraza la wazee wa jamii ya Luo kule maeneo ya Kisumu ambapo wameweza kufanya mkutano. Raila aliweza kutoka maeneo ya Nairobi hapo mbeleni na baadaye aliweza kuelekea moja kwa moja kule Kisumu ambapo ameweza kufanya mkutano na baraza la wazee wa Deluo ama jamii ya Luo ambapo ameweza kuzungumza masuala kadhaa kuhusiana na uongozi wa eneo hilo. Swali ambalo wengi wanasema kwamba huenda Raila Amolo Odinga anapanga labda kuweza kurejea tena kwenye siasa na kuania kiti cha urais mnamo mwaka 2027 endapo ataweza kupewa baraka na wale wazee wa jamii ya Deluo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kufanya mkutano na wale ambao ni viongozi wa baraza la jamii ya Deluo. Nipatie maoni yako pale chini ya tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.